Leo kwenye Dunduliza bwana, tunaongea sana kuhusiana na masuala ambavyo vitu feki, vitu ambavyo viko chini ya viwango. Cha kwanza kabisa, umuhimu wa risiti ndio hapo hapo itakapokuokoa wewe, kwa sababu unahitaji kidhibitisho kwamba kweli ulinunua bidhaa hii eneo hili kwa siku hii na muda huu. Sawa. Sasa hiyo risiti itakusaidia sana. Kwa hiyo risiti usiipuuze. Usipuuze kitu kinaitwa receipt kwa sababu inawezekana ikakuokoa pesa. Kumbuka sometimes unaogopa kwenda kudai kitu kwa sababu hukubeba kidhibitisho chochote kwamba ulinunua kitu pale. Akikwambia kwamba mimi sijakuona wala sikujui, imeisha hivyo.
Do I know you?
Umeshatumia hela zako laki ngapi, 400,000, 500,000, alafu hamna kitu. Kwa hiyo hapa nakwambia fuata ushauri kama huu. Ya pili kwenye kununua vitu hivi hapa jamani, wanakwambia wanakuangalia ratings. Ratings bwana ni muhimu sana. Ratings ya bidhaa. Mimi napenda sana kununua vitu Amazon kwa mfano, sio? Naagiza watu naleta kutoka nchi ya nje, sio? Mimi hapa na mfumo wangu wa kuagiza. Nikiona hii inauzwa Amazon, sawa? Naangalia rating ambayo imezidi asilimia 84, 85. Sawa? So it must be 4.6, 4.5 rating.
Kati ya 5.
Yes. Na ukiangalia kwenye teksi mtandao ni mule mule ndani, sawa?
Okay.
Hukute mtu anafanya huduma hiyo alafu yuko 4.1, 4.2. Ni ngumu sana. Huyo mtu lazima anatolewa kwenye mfumo. Kwa nini watu wanalalamika kuhusu bidhaa zako? Kwa hiyo angalia vile vitu ambavyo wenyewe walionunua wamesifia mpaka wameandika review, wameandika maoni jinsi walivyopokea mzigo, na wao maoni yao kuna ubora wa bidhaa yenyewe namba moja. Kwa hiyo jinsi inavyosikika, kama nimenunua earbuds, jinsi inavyosikika ni nzuri sana, sawa? Na quality ya build ni nzuri sana kadhalika, lakini pia angalia pia kuhusu huduma, ilichukua muda gani kunifikia mimi. Nilipokuwa na malalamiko, mbona nikawa sina mtu wa kuongea naye, kwa hiyo nimepunguza nyota kwa sababu wamenipa mzigo lakini hamna mtu mkuongea naye kwamba jamani, mbona bidhaa zenu zina shida.